Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Tanasha Donna kutokea nchini Kenya, mwanamitindo, mtangazaji na mwanamuziki, lakini pia ni baby mama wa mtoto mmoja ambaye amezaa na mwanamuziki Diamond kutokea hapa Bongo. Kwa siku ya jana Tanasha alisherehekea birthday yake pasipo kupostiwa na Diamond, na macho yote ya watu yalikuwa kwa upande wa Diamond. Je, atamwangalia Tanasha ama kumposti ama kumsifia angalau atakuwa kumletea mtoto duniani katika siku yake ya kuzaliwa? Lakini ilikuwa tofauti kwa Diamond, hakukuwa na chochote kuhusiana na Tanasha. Na Tanasha siku ya jana ameshare video ambayo inamuonyesha mtoto wake Nasib Junior akiwa anatembea, akiwa na miezi 9, lakini ameshaweza kusimama na kuanza kutembea. Na siku ya leo kutokea South Africa kwa Zari the Boss Lady, baby mama mwingine wa mwanamuziki Diamond ambaye wamezaa watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, ameshare picha kupitia social media, amenuliwa ndinga mpya aina ya Bentley na mwanamuziki Diamond. Na namshukuru sana Diamond kwa kile ambacho amefanyia kwa siku ya leo. Ikiwa siku ya jana ni siku ya kuzaliwa ya Tanasha Donna, tumeona hola kwa upande wa Tanasha, lakini kwa upande wa Zari anamshukuru Diamond kwa kile ambacho amemfanyia. Na kwa sasa hivi Diamond na Zari wamekuwa karibu sana, tofauti na miaka ya nyuma. Mwaka jana ni watu ambao tunaona walikuwa hawaivi kabisa, na hata mpaka mwaka huu mwanzoni pale Diamond alipotangaza kulipia kodi watu 500 bado walikuwa kama chui na paka, ila baada ya pale tukaona sasa kuwa karibu. Zari alimposti Diamond kwa mara ya kwanza tangu alipoachana katika siku ya kina baba duniani, ikiwa kwa sasa hivi Diamond yupo single, hayupo kwenye mahusiano na mwanamke yoyote kwa public, ila huenda akawa yupo kwenye mahusiano lakini ya siri mno. Na kwa upande wa Tanasha Donna siku ya jana alisherehekea siku ya jana kwa kutembelea watoto yatima, kukaa nao pamoja, kula pamoja na kufurahi. Na tumeona kwenye social media alipost picha zake kwenye birthday akiwa amevaa vazi kama la harusi. Bi Aisha ambaye kwa sasa hivi ni Muislamu, mwaka jana alibadilisha dini kutoka kwenye Ukristo na kuwa Muislamu.